Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Miaka 75 tangu kutokea shambulio la Pearl Harbor, waziri mkuu wa Japan afanya ziara ya kihistoria huko Hawaii na kutoa rambirambi kwa walioathirika. Takriban robo ya watu wazima kusini mwa Afrika wakiwa na matatizo ya akili, utafiti mpya Zimbabwe una matumaini ya kupata tiba kwa gharama ndogo. Uchaguzi mkuu wa urais wa Somalia uliosubiriwa kwa muda mrefu mno waahirishwa tena hadi mwakani. Na katika michezo hapo baadaye, je, Ryan Giggs atakuwa kocha mpya wa Swansea? Ndiye anaongoza orodha ya watu wanaotarajiwa kushika hatamu katika klabu ya Swansea iliyomtimua meneja wao hapo jana. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe ametoa rambirambi zake za dhati na za daima kwa wanyonge walioathirika na shambulio lililofanywa na nchi yake huko Pearl Harbor, Hawaii mwaka 41. Akizungumza baada ya kuzuru makumbusho ya manuari USS Arizona, Bwana Abe alishukuru Marekani kwa uvumilivu wake na alisema maafa ya vita yasirudiwe kabisa. Aisha Yahya anaeleza.
Imechukua miaka 75 kwa waziri mkuu wa Japani na rais wa Marekani pamoja kufika hapa Pearl Harbor katika kisiwa cha Hawaii. Yaliyochongwa juu ya ukuta unaowakabili ni majina wa Marekani 2400 waliouawa katika shambulio la ghafla lililofanywa Disemba mwaka 1941. Nje walirusha maua kwenye bahari ambapo mabaki ya manuari USS Arizona yangaliko.
Since the first Japanese bomb was dropped.
Manuari hiyo iliripuka huku ikitwangwa kwa mabomu ya Japani na kuzama pamoja na karibu mabaharia wake wote. Mabaki yao mengi bado yako chini ya bahari hapa. Waziri Mkuu Abe alisema anahuzunika kuwa vijana walipoteza maisha yao kabla ya kutimiza matumaini na ndoto zao.
厳粛な事実を
Nikifikiria ukweli huo mzito nashikwa na butwaa.
思うと き
Sina la kusema.
かみしめるとき、
Mungu akulazeni pema roho tunu zilizopotea hapa.
私は言葉を失います。
20 years have passed since the first Japanese bomb was dropped, leading to the atomic bomb and a new course for mankind.
Kwa miaka 75 Wamarekani wamefundishwa kukumbuka Pearl Harbor. Lakini leo Rais Obama alitoa wito kwa Wamarekani kusoma funzo jipya kutoka hapa.
Even when hatred burns hottest, even when the tug of tribalism is at its most primal, we must resist the urge to turn inward.
Hata chuki ikikuchoma, hata hisia kali za ukabila zikitokota, lazima tujizuie kujifikiria sisi tu. Lazima tujizuie kuwaona walio tofauti na sisi kama ni waovu.
We must resist the urge to demonize those who are different.
Hapo akimpiga kijembe atayemrithi Donald Trump, ambaye ametuhumiwa kwamba anachochea chuki dhidi ya watu wengi kutoka Waislamu hadi wa Mexico. Kwa Bwana Abe pia kuna wasiwasi mkubwa kuhusu yale yatayojiri katika uhusiano wa karibu kabisa baina ya Japani na Marekani baada ya Bwana Trump kuingia ikulu katika siku 23 zijazo. Aisha Yahya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wizara ya Ulinzi nchini Urusi imetangaza kupatikana kwa kifaa cha pili cha kurekodi kutoka katika ndege ya kijeshi iliyoanguka kwenye bahari ya Black Sea siku ya Jumapili na kuwaua abiria wote 92. Kisanduku cheusi cha pili pia kimepatikana na kinafanyiwa tathmini. Ndege ilipata ajali muda mfupi baada ya kupaa kutoka mjini Sochi. Uchunguzi wa awali unaashiria hitilafu za kimitambo. Kamati ya manispaa mjini Jerusalem imeahirisha upigaji kura kuidhinisha ujenzi wa nyumba 500 za Waisraeli mashariki mwa mji kufuatia agizo kutoka afisi ya waziri mkuu. Uamuzi huu unakuja siku chache baada ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuitaka Israel kusitisha ujenzi katika ardhi ya Palestina. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema Israel haipaswi kufanyiwa dharau na kuvunjiwa heshima namna hivyo. Nigeria imesema imewaondoa wafanyakazi hewa 50,000 kutoka orodha ya watu wanaopokea mishahara mwaka huu na kunusuru serikali dola milioni 600.
Imedokeza kuwa watu 11 wanachunguzwa na shirika la kupambana na ufisadi kwa kushirikiana ili kupata mishahara na malipo ya uzeeni ya wafanyakazi waliofariki dunia au wasiokuwepo. Matibabu ya gharama nafuu yamefanikiwa kupunguza matukio ya msongo wa akili kwa wagonjwa nchini Zimbabwe. Kwa kawaida, matatizo ya akili yanaathiri robo ya watu wazima kusini mwa Afrika na mara nyingi yanahusishwa na uchumi katika baadhi ya jamii. Kwa utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Zimbabwe na kufadhiliwa na Grand Challenges Canada, inaaminika kuwa wafanyakazi waliopatiwa mafunzo wanaweza kuimarisha matibabu katika maeneo yasiyopatikana kwa urahisi. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Yote yanaanzia kwenye benchi hili. Watu wanahamasishwa kuja hapa na kuzungumzia matatizo yao. Watafiti wanasema mmoja katika kila Wazimbabwe watatu wanaokwenda hospitali kwa matibabu wana matatizo ya akili kama msongo wa mawazo na kiwewe. Mradi huu unaitwa Benchi la Urafiki, Friendship Bench, na umemsaidia Spiwe Kunaka kukabiliana na msongo wa mawazo baada ya mumewe kumwacha.
I give birth.
Nilijifungua mtoto wa kiume ambaye ndiye kitinda mimba na ni albino. Kwa sababu hiyo mume wangu hakumkubali mtoto. Hapo ndipo matatizo yalipoanza.
Kuna madaktari bingwa wa maradhi ya akili 12 tu nchini Zimbabwe. Kwa hiyo benchi linategemea wafanyakazi wa afya wasiokuwa na mafunzo kamili. Wanaitwa Ambuya na Sekuru Utano, ikimaanisha bibi au babu, watu wanaoheshimika zaidi katika jamii.
You just open the client with their minds.
Unachofanya ni kufungua mawazo ya wateja, kisha wataamua kile wanachotaka kufanya, sio wewe kuwaambia cha kufanya.
Then they will decide themselves what to do, not telling them what to do.
Watu wanaosimamia mradi wa benchi la urafiki ndio wametoka tu kutoa matokeo ya utafiti wao wa kwanza kuhusu athari hasi na chanya za mpango huu.
Prevalence of depression was reduced by more than 50%.
Kusambaa kwa msongo wa akili kulipungua kwa zaidi ya asilimia 50.
And the same applies to generalized anxiety disorder.
Na ndivyo ilivyokuwa kwa tatizo la kiwewe pia.
Also, after 6 months, those who received Friendship Bench reported, only 2% of those who received the Friendship Bench reported having suicidal.
Baada ya miezi 6, wale waliokuja kupata huduma ya benchi la urafiki ni asilimia 2 tu waliripotiwa kupatwa na wazo la kujiua.
Anaamini kuwa matokeo haya yanaleta matumaini kwa nchi zenye kipato kidogo ambazo hususan zinakabiliwa na mzigo mzito wa ugonjwa wa akili kwa sababu tu watu wake ni maskini na hawawezi kupata matibabu ya maradhi ya akili. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa naungana na Profesa Joseph Mbatia, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Sebastian Kolowa kilichoko Lushoto nchini Tanzania, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Profesa. Kama ulivyosikia, pamoja na teknolojia kubwa ya mambo ya afya, kwa nini maradhi ya akili bado ni tatizo kubwa barani Afrika?
Bado ni tatizo kubwa kwa sababu nchi nyingi za Kiafrika utakuta kwamba zinaandamwa na matatizo sugu ya umaskini, kutokuwa na watu wa kutosheleza wenye utaalamu wa kutoa huduma hizi, na vile vile miundombinu ambayo ingeweza kuwapokea watu wenye matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo unakuta kwamba yote haya ukiweka pamoja yanafanya huduma inakuwa sio rahisi kupatikana kwa walio wengi.
Profesa, nadhani jambo jingine, namna ya kutambua dalili za maradhi haya katika hali ya kawaida ni rahisi kiasi gani, au labda watu wanapuuzia tu, wanaona hizo dalili lakini wanapuuzia?
Sio rahisi kuona kitu ambacho usichokijua. Ni kwamba ni mpaka mtu apate ufahamu kwamba ugonjwa kama huu una dalili zipi, na ndipo anapoweza kumsikiliza mtu akamwelewa na akajua achukue hatua gani. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kusikia wenzetu Zimbabwe wamefanya utafiti huo wa kuwaweka watu pamoja katika mazingira ambayo yanawapa nafasi ya kuzungumzia yale yanayowasibu na kusikia kwamba naam,
Kwa hiyo Profesa, kwa kifupi, familia au jamii inaweza kumtambua vipi mtu mwenye maradhi ya akili?
familia inaweza kumtambua kwa kuona kwamba kwanza hali yake ya kawaida imebadilika. Kama ni mtu ambaye alikuwa anajiweza na ufanisi wa kiwango cha juu, unakuta kwamba ufanisi wake unabadilika, anakuwa hajiamini, anakuwa na wasiwasi kupita kawaida. Na hizi ni dalili ambazo mtu wa karibu anayemwelewa yule mhusika anaweza akatambua kwamba kuna mabadiliko hapa, na pengine kama anajua ni wapi apate huduma, anaweza kutafuta hiyo huduma.
Shukran sana. Huyo ni Profesa Joseph Mbatia, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Sebastian Kolowa nchini Tanzania. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Japan imetoa rambirambi kwa waathiriwa wa shambulio la Pearl Harbor, Hawaii lililofanywa mwaka 1941 baada ya waziri mkuu wa Japan Shinzo Abe kuzuru makumbusho ya manuari USS Arizona. Alishukuru Marekani kwa uvumilivu wake na alisema maafa ya vita yasirudiwe tena. Matibabu ya gharama nafuu yamefanikiwa kupunguza idadi ya wenye matatizo ya msongo wa mawazo kwa wagonjwa nchini Zimbabwe. Kwa mujibu wa utafiti wa Chuo Kikuu cha Zimbabwe, wafanyakazi waliopatiwa mafunzo wanaweza kuimarisha matibabu katika maeneo yasiyopatikana kwa urahisi. Matatizo ya kiakili yanaathiri robo ya watu wazima kusini mwa Afrika. Uchaguzi wa rais uliokuwa unasubiriwa kwa muda mrefu nchini Somalia umeahirishwa tena. Uchaguzi huo ulipangiwa kufanyika leo baada ya kuahirishwa mara kadhaa tangu mwezi Agosti kutokana na sababu mbalimbali zinazotofautiana kila mara. Sasa utafanyika mwezi Januari ambapo wabunge waliochaguliwa na wazee wa kikoo watamchagua rais. Na sasa kupata maelezo zaidi tunaungana na mwandishi wetu Abdinur Aden akiwa katika studio za BBC mjini Nairobi. Karibu sana Abdinur. Tunafahamu ni kwa nini uchaguzi umeahirishwa tena?
Uchaguzi huu umeahirishwa kwa mara ya nne kwa sababu ya kutokuwepo kwa wabunge ambao bado hawakuwa wamekula kiapo, na pia kumekuwa na mvutano kuhusiana na uteuzi wa wabunge hao kutoka kamati zilizowekwa kuweza kuwateua wajumbe wa bunge la taifa pamoja na bunge la seneti. Lakini kwa kuwa sasa wabunge hao wameweza kula kiapo, inatoa nafasi kwa kutekelezwa kwa shughuli ya kumchagua rais mpya wa Somalia.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba uchaguzi unapangwa kufanywa mwezi Januari, utafanyika kweli?
Kwa kuwa sasa wabunge hao wameweza kula kiapo na wao ndio wataweza kumchagua spika atakayeongoza shughuli ya kumchagua rais, kuna nafasi zaidi kwamba huenda mwezi Januari au hata Februari rais mpya wa Somalia akajulikana, kwa sababu changamoto kuu ilikuwa ni kuapishwa kwa wabunge, na kwa kuwa sasa kuna wabunge wa kutosha wa kumchagua rais, basi raia wa Somalia wanasubiri kumjua atakayewaongoza.
Hatua hiyo ya kuahirisha uchaguzi unadhani utaathiri namna yoyote mchakato mzima wa kurejesha utawala wa kidemokrasia nchini Somalia?
Tayari imeweza kupokea shinikizo kutoka kwa mataifa ya nchi za nje yakiongozwa na balozi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia Michael Keating, ambaye yeye pamoja na mabalozi wengine hapo jana waliweza kususia shughuli hiyo ya kuwaapisha wabunge hao. Na pia baadhi ya viongozi pia nchini Somalia wameshutumu hali hiyo, na pia kumekuwa na tetesi kwamba kuna mvutano kati ya Rais Hassan Sheikh Mahmud pamoja na viongozi wa maeneo sita nchini Somalia. Na pia wengi wanasema kwamba iwapo Somalia haitatumia nafasi hii kutekeleza shughuli hiyo ya kidemokrasia, basi huenda isiwezekane.
Shukran sana. Ni Abdinur Aden huyo mwandishi wetu aliyoko mjini Nairobi. Mwaka 2016 umekuwa wenye misukosuko nchini Uturuki, katika ukingo wa bara Ulaya na mataifa ya Uarabuni kwenye mpaka wa nchi ya Syria. Miezi kadhaa iliyopita, nchi hiyo imekumbwa na mashambulio kadhaa ya kigaidi, jaribio la kufanya mapinduzi, vita katika maeneo ya Kikurdi, hali tete ya kisiasa pamoja na mauaji ya balozi wa Urusi nchini humo. BBC inatathmini mwaka 2016 kama ulivyokuwa nchini Uturuki.
Chanzo chake ilikuwa vita kusini mashariki tangu kuvunjika kwa mkataba wa kusitisha mapigano na wanamgambo wa PKK. Wanamgambo hao wamewalipua wanajeshi na maafisa wa polisi, nayo serikali ikaweka amri ya kutotoka nje. Watu 2500 wameuawa na nusu milioni wengine kuachwa bila makazi. Dadake Melek Ilbashtan, Asman, aliuawa akipigana na wanamgambo wa PKK.
Sanırım evde yapmış.
Mwili wake ulipatikana miezi 6 baadaye.
Hatujali hata serikali ikimuita gaidi. Ni ugaidi wa serikali dhidi ya watu wake. Tumekuta watu wameteketezwa moto wakiwa hai. Serikali hii ina damu mikononi mwake.
Wanamgambo hao wa Kikadi pamoja na wapiganaji wa Islamic State wamerusha mabomu sehemu mbalimbali nchini, ikiwemo shambulizi lililotekelezwa na IS katika uwanja wa ndege wa Istanbul mwezi Juni. Watu 360 wamefariki dunia katika mashambulizi 22 ya kigaidi mwaka huu. Majuma kadhaa yamepita, wanamgambo wa Kikadi wamewaua zaidi ya watu 40 nje ya uwanja wa mpira wa Beşiktaş mjini Istanbul. Tunç Unju alikuwa shabiki wa Beşiktaş ambaye pia alifanya kazi katika uwanja huo.
Yani coşsunlar, sarılsınlar.
Nilipopata habari hizo nilizimia. Walinionyesha mwili wake hospitalini, nikampa busu, kisha tukafanya mazishi.
Mwezi Julai, wanajeshi waasi walirusha bomu bungeni katika jaribio la kupindua serikali. Japo hawakufanikiwa, watu 265 walifariki. Maelfu walikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya uhusiano na waliopanga njama ya kupindua serikali.
Askerler buradan mı?
Fatih Jambai ni wakili aliyesaidia kupinga mapinduzi na amewakilisha baadhi ya waliopatikana katika shughuli ya kuondoa waasi.
Kama wangefanikiwa katika mapinduzi, mambo yangekuwa mabaya zaidi, lakini nina marafiki jela ambao hawakuhusika kamwe. Lilikuwa jaribio la kuiba maisha yetu usiku huo, na japo ni kwa kiwango kidogo, tunakumbana na jaribio sawia.
Esther Kahumbi, BBC.
Taarifa za michezo ni muda mfupi ujao, usikae mbali. Miongoni mwa mengine, Gianni Infantino afafanua zaidi ni kwa nini itakuwa bora kuongeza idadi ya timu zinazoshiriki katika michuano ya Kombe la Dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Klabu ya soka ya Swansea City inayocheza katika ligi kuu ya Premier ina matumaini ya kumsajili mchezaji wa zamani wa Manchester United Ryan Giggs kama meneja mpya. Meneja wa Wales Chris Coleman pia ni kati ya wale wanaopambana katika kupata wadhifa huo. Meneja wa Swansea Bob Bradley alifutwa kazi jana Jumanne baada ya kuiongoza klabu kwa siku 85 tu. Timu hiyo inashikilia nafasi ya 19 katika ligi kati ya timu 20. Kabla ya kuchaguliwa Bradley mwezi Oktoba, Giggs mwenye umri wa miaka 43 alikuwa amehojiwa mara mbili kuhusiana na kazi hiyo. Tukiwa bado katika ligi kuu ya Premier, leo Tottenham itakuwa ugenini Southampton. Meneja wa Tottenham Mauricio Pochettino anasema anaamini kwamba baadhi ya mashabiki wa Southampton bado wana hasira yeye kujiunga na Tottenham. Mwaka 2014 aliondoka uwanja wa St Mary's na kuhamia White Hart Lane, huku wachezaji Toby Alderweireld na Victor Wanyama wakimfuata. Pochettino pia ameelezea kufurahishwa na mshambulizi Jay Rodriguez kupona na ambaye aliweza kuifungia Tottenham magoli 17 msimu uliopita. Rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino leo amesema mpango wake wa kuwa na timu 48 katika michuano ya kombe la dunia umeungwa mkono na wengi. Hata hivyo, mabadiliko hayo huenda akasubiri hadi mashindano ya mwaka 2026. Infantino amesema hatatumia mabavu katika kuongeza timu hizo kutoka 32 hadi 48. Mpango wa Infantino utakuwa na timu 48 zitakazopangwa katika makundi 16, kila kundi likiwa na timu tatu.
To increase the size of the teams in the World Cup
Kuongeza idadi ya timu katika kombe la dunia 40 mpaka 48 kwa kuwa na mfumo ambao kimichezo unafanya kazi kwa kuzingatia tarehe hizo hizo kwa kombe la dunia.
by keeping the same number of dates for the World Cup, because we all know that the international match calendar is very congested,
Kwani mnafahamu ratiba ya kimataifa imejaa mechi nyingi mno. Kwa kuwaachia waandalizi mzigo huu kwa kuwa na idadi hiyo hiyo ya viwanja, basi nafikiria ni vyema kuwaza kuongeza idadi ya timu.
looking at increasing the number of teams, because today football is not
Kwani leo kandanda haichezwi tu Ulaya na Marekani ya Kusini, inachezwa Asia, Afrika, Marekani ya Kaskazini na ya Kati pia.
Central America.
Naam, ni hayo tu katika michezo siku ya leo. Mwaka 2007 akitafuta kutimiza ndoto ya mafanikio katika fani ya muziki, Tresor Riziki alikimbia vita huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alikwenda katika nchi za Rwanda, Burundi na Tanzania. Kama mkimbizi, hatimaye aliishia nchini Afrika Kusini na sasa ni mwanamuziki mashuhuri aliyeshinda tuzo mjini Johannesburg anakoishi. Miongoni mwa wanamuziki alioshirikiana ni Hugh Masekela wa Afrika Kusini na kikundi cha Sauti Sol cha Kenya. Sikiliza hadithi yake.
Everything about you sets me aflame. Something about you.
Jambo jambo, jina yangu ni Tresor Riziki, niko mwanamuziki, songwriter na producer.
toka Congo. Nyimbo Never Let Me Go iko kama vile nyimbo niliandika na rafiki yangu Cape Town. Tulikuwa penda tu tuandike nyimbo yenye itakuwa miaka mingi sana, nyimbo ya mapenzi ya mapenzi ya Mwafrika. Mi nilianza muziki nilikuwa kidogo, nadhani miaka 8. Wakati nilifika Durban, maisha ilikuwa fasi ya mpya, new city. Alafu nikianza maisha ya chini sana, nikianza maisha kuchunga magari za watu, nikichunga nyumba za watu, nikikuwa nilikuwa gardener, kwa nyumba za watu. Alafu na hiyo wakati kwa najikaza, naenda kwenye internet cafe, natafuta njia ya kuraisir music. Mungu amesaidia, nimepata njia. Penzi yangu itakubeba kule, whether my love will take you there higher than Mount Everest. So and ile ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza niandika ya album, and ikikuwa chanson ya kwanza kuchart Italy. Kubeba hiyo trophy ya best pop album hapa South Africa, nadhani iko pa mi, it's one of the best days of my life nadhani, juu sikuzaliwa hapa.
You know what I mean by the morning sun. Be one, breathing you like oxygen, and let my lungs depend on you.
Naam, ni Riziki huyo msanii kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu taarifa ya matatizo ya akili. Ni msaada gani ambao ungependa kuona ukitolewa kwa watu wenye matatizo ya akili? Ndio swali ambalo tumeuliza. Tunaanza naye John SM Mgejwa wa Ilemela, Mwanza. Anasema kitu pekee nitakachokifanya ni kuhakikisha kwa udi na uvumba kuwa dharau inakomeshwa kwa watu wenye matatizo ya akili. Dharau na dhihaka imesababisha wenye matatizo ya akili kupoteza kazi na hata watoto wao. Hivyo kupitia wanaharakati na hakikisha hilo linatoweka. Bigirimana Said wa Rehema wa Rumonge, Burundi, anasema cha kuwasaidia ni matibabu, ukizingatia kwa magonjwa ya akili yanatibiwa kwa gharama kubwa hadi kupona, kitu ambacho sio kila familia inaweza. Anasema yeye mwenyewe ni mmojawapo, ametokewa na hayo magonjwa kwa mama yake mzazi, mpaka leo hajapona, ni mwaka wa 4 sasa. Na Abdallah Muhammad wa Mwanza, Tanzania, anasema serikali itengeneze sera nzuri kwa wagonjwa wa akili, ikiwa ni pamoja na kupata matibabu stahiki na kwa wakati. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye ushachoka kuwaza utaufanya nini mti wako wa Krismasi, na shughuli ndo hiyo ishakwisha. Huko Canada wameamua ngoja wawalishie mbuzi. Mbuzi hao hula miti ya misonobari kwa matibabu pia kama njia ya asili ya kujisafisha kwa kutoa minyoo. Kwa hiyo kama huna mbuzi, basi unaweza kutumia matawi ya mti huo kulinda nyumba yako au mimea kutokana na baridi. Mambo hayo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.